Kwa majina naitwa Shabani Milao, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Tupo hapa leo katika kata ya Mnenia kwa lengo kuu la kufanya usafi na wananchi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi pamoja na wanafunzi wa shule jirani za sekondari. Lengo kubwa ni kuja kufanya usafi kwa ajili ya tayari kwa kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka wa 2025. Mradi huu umeanza baada ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kutupatia fedha za kiasi cha shilingi milioni 544. Lengo kubwa ni kujenga shule hii ambayo imekamilika yenye majengo yasiyopungua 10. Majengo hayo kama unavyoyaona yapo katika hatua za mwisho. Fedha hizi tumezipokea kwa lengo kuu la kupunguza changamoto kwa wanafunzi. Wanafunzi wetu ambao kata hii na shule za msingi 5 walikuwa wanatumia shule moja tu ya sekondari ya Imbafi, lakini kwa sasa imeongezewa shule ya pili ambayo imejaribu kupunguza umbali wa wanafunzi waliokuwa wanasafiri kilomita zisizopungua 7 kutoka majumbani kwao. Kwa hiyo uwepo wa shule hii utachangia kwa kiasi kikubwa wanafunzi kutokusafiri muda mrefu, ambao kungeleta athari kubwa kwa wanafunzi hasa wa kike ambao wanaosafiri muda mrefu. Kwa hiyo fedha hizi zimefika kwa lengo la kutatua changamoto hiyo. Toka fedha hizi tuzipate, tuliamua kufanya utaratibu wa kutumia force account, ndio utaratibu wetu wa ufundi, na bahati nzuri mafundi wengi tumewapata kutoka maeneo ya karibu. Wale wote wanaohusika waliopata kazi ya ufundi watu wa maeneo haya haya ya karibu. Kwa hiyo bado fedha hiyo tunaamini inazunguka katika eneo hili, inasaidia wananchi wa hapa hapa katika kata hii ya Mnenia. Fedha hizi toka zifike, tulipewa majukumu ya kuhakikisha kwamba zinakamilika mapema sana. Na utaratibu wa serikali wa force account tumeugundua kwamba una faida kubwa sana, kwa sababu wananchi wengi wa karibu wanafaidika na fedha hizi. Sasa hivi wanafunzi kama unavyoona tupo hapa katika kuandaa mazingira hayo, na leo tunafanya usafi, lakini vivyo tumefanikiwa kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Tumepanda miti isiyopungua 300 ya kawaida, lakini miti ya matunda 250. Tunaamini uwepo wa miti ya matunda katika eneo la taasisi kama hii litawasaidia watoto kuhakikisha kwamba wanakuwa na lishe bora ili kupata performance nzuri ya kimasomo.
Napenda kumshukuru mkurugenzi kwa kutuletea sekondari hii, itatusaidia wanafunzi wanaotoka Mnenia kutembea umbali mrefu mpaka Imbafi, wanavuka makorongo ya maji, kwa sababu Mungu atakusaidia kwa kutuletea sekondari hii. Na kingine, tunakushukuru sisi kama wanafunzi kwa kutuletea sekondari hii, kwani itachochea katika maendeleo ya kijiji hii na kata yetu ya Mnenia. Asanteni sana.
Sisi wanakijiji cha Mnenia tunatoa shukurani za dhati kwa kazi mliyofanya kubwa ya kuangalia watoto wetu kwa umbali waliokuwa wanatoka Mnenia kwenda Imbafi kilomita 7 kwenda kurudi sasa kilomita 14. Tunawapa shukurani nyingi mno, na Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi zenu zote, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amuwezeshe kwa kazi zake zote, amuondolee mabalaa wale ambao wanamwangalia kwa jicho la husuda, Mwenyezi Mungu awatupilie baharini. Asante kwa kusikiliza.
Tunatoa shukurani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo la Kondoa Dr. Ashatu Kijaji na diwani wetu Abdalla Maguo pamoja na ofisi yako mkurugenzi kwa kusimamia mradi wetu ukakamilika. Tunatoa shukurani za dhati sana.
Kwa jina naitwa Mhandisi John Chizima, ni mkuu wa idara ya miundombinu, maendeleo vijijini na mjini, halmashauri ya Kondoa. Ubora wa mradi uko vizuri kwani tumezingatia miongozo na taratibu ya viwango vya ujenzi wa majengo ya serikali. Kwa tunatumia na ile miongozo ya kutumia force account, kwa sababu force account inatuelekeza kwamba tuwe na zile kamati. Ingawa tayari tumeingiziwa na mfumo wa NeST ambao huu mfumo unatusaidia sana katika kuwapata wazabuni na mafundi ambao wanakuwa wana qualify katika vile viwango ambavyo vinatakiwa na ujenzi wa haya majengo. Kwa hiyo kama unavyoona majengo yetu yako katika ubora mkubwa sana na katika ile thamani ambayo serikali imeelekeza. Ambacho tunafanya ili kupata ubora na thamani ambayo imeelekezwa na serikali, tunahitaji sana tukishampata supplier wa material, tunahakikisha kila material yanayokuja tuna approve kwanza katika ile quality inayohitajika. And then analeta vile vitu vyote. Kwa mfano hizi frame za milango, frame kwanza tunapompata supplier wa frame za milango tunahakikisha kwamba Analeta ile sample. Ile sample tuna approve kulingana na miongozo na vile viwango ambavyo vya serikali imeviweka. Tukisha approve ndo analeta mzigo wote naenda kuifix. Vile vile kwenye tiles, kwenye rangi na kwa kila kitu, kwenye bati, ile miongozo ambayo imewekwa kwenye bati, kila kitu tunaweka sawa ili vile viwango vyote vinavyotakiwa katika majengo ya serikali vinafikika. Kama unavyoona majengo yetu tuko katika hali ya mwisho ya kufanyia finish.